Hello, mambo vipi? Unatazama Udambwi Media. Tafadhali usiache kusubscribe. Mimi naitwa JCK.
Muungano wa Azimio unaoongozwa na Raila Odinga umenyakua viti vingi katika jimbo la Nairobi kwenye matokeo ya awali ya tume ya kusimamia uchaguzi IEBC, huku muungano wa Kenya Kwanza wake William Ruto ukinyakua kiti cha ugavana kwenye uchaguzi mkuu uliokamilika siku ya Jumanne. Maafisa wa tume ya kusimamia uchaguzi na mipaka nchini Kenya wametangaza matokeo hayo kwenye viwango vya maeneo bunge kwa mujibu wa sheria. Shisia Wasilwa anasimulia zaidi kutoka Nairobi.
Wakazi wa jimbo la Nairobi ambalo ndilo jiji kuu taifa la Kenya kwa mara nyingine tena wameonyesha upendo wao kwa kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga kwa kuwapa wajumbe wa muungano huo nafasi ya kuwakilisha kwenye bunge la taifa. Hatua hiyo inamwongezea nguvu Raila ambaye anawania kiti cha urais, huku matokeo hivi punde yakionyesha kuwa anakabana kona mpinzani wake wa karibu William Ruto wa Kenya Kwanza. Hata hivyo, jimbo hili dogo kati ya majimbo 47 nchini Kenya lina maeneo bunge 17 ambayo kihistoria yamekuwa akiwakilishwa na chama cha ODM cha Raila. Kulingana na matokeo ya awali ya tume ya kusimamia uchaguzi, hali hiyo itasalia hivyo. Hayo yanajiri baada ya mjumbe wa Lang'ata Nixon Korir kukubali kushindwa hata kabla ya IEBC kutangaza mshindi. Kiti hicho kimetwaliwa na mgombea wa Azimio Nixon Odiwuor aliyekuwa mwanahabari.
I am the next MP of Lang'ata.
Mimi ndiye mbunge ajaye wa Lang'ata.
The people of Lang'ata believe in me with whole humility.
Watu wote wa Lang'ata wananiamini. Kwa unyenyekevu wote tayari wamenipa nafasi.
They've already given me the chance. They've already given me the chance.
Mbunge wa Makadara George Aladwa kwa tikiti ya Azimio amekihifadhi kiti hicho baada ya wagombea wa vyama tanzu vya Azimio kumuunga mkono kwenye kinyang'anyiro hicho. Katika matokeo mengine ya uchaguzi, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi wa Azimio alikihifadhi kiti chake baada ya kumbwaga mgombea wa Kenya Kwanza. Beatrice Elachi naye amekinyakua kiti cha ubunge cha Dagoretti Kusini. Aidha, kiti cha useneta kimenyakuliwa na Edwin Sifuna wa Azimio ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM baada ya kumbwaga mgombea wa Kenya Kwanza Margaret Wanjiru. Hata hivyo, kiti cha ugavana kimenyakuliwa na Johnson Sakaja ambaye alikuwa anawania kiti hicho kwa bendera ya Kenya Kwanza kwa kumshinda mpinzani wake wa Azimio Polycarp Igathe. Wafula Chebukati ni mwenyekiti wa IEBC.
And I want to believe the people conceding at the constituency have already received their results.
Nataka kuamini wagombeaji wanaokubali kushindwa tayari wamepokea matokeo yao katika maeneo bunge.
Also, this is a transparent process at the constituency and even at the county, all the six elective positions.
Huu ni mchakato wa uwazi katika viti vyote sita vinavyowaniwa. Katika jimbo jirani la Kiambu, muungano wa Kenya Kwanza umevishinda viti 11 vya ubunge na ugavana kati ya viti 12. Kiti kimoja cha ubunge kimenyakuliwa na mgombea wa kujitegemea. Itakumbukwa kuwa jimbo la Kiambu ni ngome ya siasa ya rais anayeondoka Uhuru Kenyatta. Tayari Moses Kuria aliyekuwa akiwania kiti cha ugavana kwa mwavuli wa Kenya Kwanza kwa tikiti ya chama cha Kazi amekubali kushindwa na mwenzake wa UDA Kimani Wamatangi. Matokeo mengine katika majimbo jirani ya Nairobi kama vile Kajiado na Machakos yanaonyesha kuwa wagombea wa Azimio wameshinda viti vya ugavana na ubunge. Hata hivyo, tamko la IEBC linasubiriwa kurasimisha matokeo hayo. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Haya, sasa tukitoka huko Nairobi tuelekee katika kaunti ya Taita Taveta kusini magharibi mwa Kenya, ambako wakati shughuli za ukusanyaji na ujumuishaji matokeo zikielekea ukingoni, taarifa zinasema mmoja wa vigogo wakubwa wa siasa za eneo hilo ameangushwa kwa mara ya kwanza kutoka nafasi ya ubunge aliyoshikilia kwa zaidi ya miongo miwili. Mohamed Khelef amezungumza na mwakilishi wetu wa huko Darius Kisaka.
Kwa sasa hivi bado nimekita kambi katika eneo bunge la Taveta kwa sababu kulikuwa na kinyang'anyiro kikali, nikaona niweze kulizamia sana hapa Taveta, na kwa matokeo ya mapema ambayo imeweza kutokea japo bado kama vituo kama viwili ama vitatu, halafu maafisa wa tume huru ya IEBC waweze kutangaza rasmi, ni kwamba aliyekuwa mbunge wa hapa Taveta kwa miaka 20 amewekwa kando na mpinzani wake ambaye ni John Bwire. Kwa hivyo tutakuwa
Kidogo huyu mbunge aliokuwa hapo kwa miaka 20 vipindi vine hivyo, yeye alikuwa ni nani huyu na alikuwa kutoka upande gani?
yes, alikuwa anaitwa Daktari Naomi Shaban. Daktari Naomi Shaban alikuwa anatoka hapa hapa Taveta mjini, na
Nakusudia chama cha kisiasa.
chama cha kisiasa alikuwa kwa chama cha KANU kwa miongo miwili, alafu kisha akaenda chama cha Jubilee.
Kwa hivyo ametoka katika muungano wa chama tawala Jubilee.
Yes, ameungushwa sahihi akiwa katika chama cha Jubilee, na mwenye amemwangusha ako katika chama cha Wiper.
Kwa wasikilizaji wetu ambao wako nje ya Kenya bila shaka watakuwa hawajui vyama hivi vinavyounda miungano ya kisiasa na kadhalika. Je, Wiper imejiingiza katika miungano mikubwa iliyopo Kenya katika uchaguzi huu ama iko peke yake?
Kabisa. Chama cha Wiper kwa sasa hivi kimejiunga na muungano wa Azimio la Umoja, na chama hicho huongozwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Ambalo kwa hivyo wapo katika Azimio la Umoja ambalo kimsingi ndio muungano unaongozwa na Raila Odinga.
Kabisa.
Naam, kipi kingine ambacho ni cha ajabu ajabu au kisicho cha kawaida katika Taveta hivi sasa, Taita Taveta ambapo upo?
Okay. Kisichokuwa cha kawaida sana katika kujumuishwa kwa kura hizi ni kwamba kumekuwa na mwendo wa kujikokota. Yale maboksi wakati yanaletwa katika kituo hiki kuja kujumuishwa hayaji kwa haraka haraka, ni ile inakuja msubiri, ikuje tena msubiri. Tukawa tunauliza afisa ambaye anasimamia kituo hiki shida ni nini? Afisa huyo akawa anatueleza kwamba shida, vituo vya kupigia kura hapa katika eneo bunge la Taveta viko mbali mbali sana na kituo hiki. Kando na hiyo, akatueleza kwamba barabara ni changamoto, kwa hivyo lazima ilo usafirishaji utachukua muda.
Haya, tumetoka huko kwake Darius Kisaka katika maeneo ya Taita Taveta ambako kigogo ameanguka. Rashid Chilumba, mambo yanabadilika Kenya.
Mimi nilikuwa nausubiri sana uchaguzi wa kaunti ya Nairobi, hasa kwa nafasi ya ugavana, na nimesikia kijana Sakaja ndio ameibuka mshindi. Kulikuwa na mchuano mkali pale, na hii inaonyesha kwamba vijana mara hii wameamua pale Nairobi.
Nairobi ni eneo ambalo huwezi kutabiri chochote kinaweza. Kunaye ambaye alikuwa pia anawania Igathe, yeye alikwenda, watu wanauliza ni yupi ambaye ameanguka. Yeye katika kufanya kampeni zake leo anakuwa mhudumu wa baa, kesho anakuwa manamba, kesho kutwa, yani alitafuta kila njia kuhakikisha kwamba anawashawishi wapiga kura.
Wapiga kura wamchague,
Lakini nafikiri kwamba watu wa Nairobi wamekaa wakaangalia kwamba licha ya kwamba kulikuwa na tiati kwamba Sakaja mwanzo aliwekewa changamoto kwamba karatasi zake ama zilikuwa na mashaka, lakini kupitia tiketi ya UDA ameifanya njano Nairobi.
zinatilia mashaka viti vyake vya masomo. Ameibuka.
Unawaona Udambwi Media. Usisahau kusubscribe ili mambo yaende sawa sawa. Unabonyeza pale nani kale ka subscribe kakengele ngaranganja na kenyewe kanasema ngaranganja Udambwi Media. Ere na kesho tena.